Station sasa tunaenda na tumetoka mbali, stations nyingi tumepita, tumeongea yale tunayoweza, hakuna kitu tutaweza kusaidia katika station.
Yeah.
Muhimu ni kuona ule mwili, tumwachie Mungu mambo mengine.
Umejaribu kuongea nao na vijana?
Sasa nimejaribu kuongea nao na hawa wanaumia tokea jana, hawajakula hawa, na hii hali wanayopitia
Ah. Tulikuwa na nyinyi pale kwa kanisa. Tulikuwa na nyinyi kwa kanisa jana.
yeah.
Yeah.
Hali wanayopitia ni ngumu, amechoka.
Hata mama amechoka sana.
Sasa ule ubinadamu na uwepo, manake huyu ni mama yao pia. Sasa what of yeye naye aumie, itakuwa na maiti mbili tena, itasaidia nini
Pole, haezi enda baba, haezi.
eh?
Huku mazishi ya mwanablog Albert Ojwang yakitarajiwa kufanyika siku ya Ijumaa ambapo ni hapo kesho. Jana ilikuwa ni ile siku ya kumpa heshima zake za mwisho mwisho. Vijana hii leo wameonekana kufanya jambo ambalo kwa upande wa babake Albert limekuwa jambo ngumu zaidi, kwa kuwa vijana hao wamemfungia msafara uliokuwa na mwili wa Albert na kusema kuwa wanapendekeza mwili wa Albert kupelekwa katika kituo cha polisi badala ya kumpeleka nyumbani kwao kabla ya Albert kupumzishwa hapo kesho. Ujio huu wa vijana hawa ni ujio unaoonyesha mapenzi ya vijana hao kwa Albert na kumwenzi kwa kiwango cha juu zaidi. Kuuawa kwa Albert ni kovu ambalo linawakwaza vijana wengi humu nchini na kuzua sintofahamu katika mitandao ya kijamii. Tazama ilivyokuwa katika siku ya leo ambapo vijana hao waliweza kufunga barabara na kusema kwamba mwili huo unafaa upelekwe katika kituo cha polisi kabla ya kupelekwa katika mazishi ya Albert. Tazama.
Here guys. Basi muhurumia mzee waende tu kwa boma kwanza alafu
Lakini vijana
Mlimpeleka huko.
But wacha niite akina nani?
Sasa hiyo intention yao ya kupeleka police station itasaidia. Tumeenda na police station nyingi,
Huko naye lazima tutaenda.
haijazalisha matunda, haiwezi
Wacha niite ule chairman wa Pwani. Ule chairman wa Pwani. Ni DCI. Wacha nimuite.
Tulimtoa hapa akitembea mguu kubwa kubwa hapa.
muite kama atasema, unajua huyu mama kwa sababu hiyo hali tuwe na ubinadamu. Huyu pia ni mama,
Mlimtoa hapa kama ameweka tu chakula kwa mdomo.
lakini huyu ni relax, lakini huyu naye vile hali yake anaendelea.
Kwanza venye jana wanga alitaka kupea ruabe ruabe hapo hivyo
Usiongee mbaya.
Pia sisi tunaumia.
Nairobi bro. Sisi tulitoka pwani man.
Pia sisi tumetoka Kanairo tumekuja hadi hapa.
Tumekuja hadi hapa saa hii.
Tumemfollow Bana.
Haya.
Tumetoka hadi Kanairo saa hii bro. Tumekuja tu hapa saa hii kuangalia Ojwang man.
Piga piga.
Huyu ni ndugu yetu, huyu ni ndugu yetu.
Ojwang ni ndugu yetu bro.
Ne an boy ka juma kik amul garini. Kara te amul mar ng'a? Kama noting'o ng'ondo were mana amulo mayiengra. Omera Yesu ahe dansan. Kigola kama, be wi per. Ah, we uru mago osiepe, mano tam mar jopiny. In inya wena dhako ero kare, mano jopiny ng'ere. Soja ng'ere gi wadgi ke soja.
Willis ng'e biro.
Biya biya bwana.
Endelea nao vile wanataka, alafu tuwafuate. Unajua.
Ni kubeba tu bodi, hiyo ndio ura yao. Sasa ili tuwapatie hiyo bodi waanze nao mwendo, tutawafuata tu polepole, wakifika huko